Au tu nielezee mradi wa mashine ni kwamba mashine yetu ina vinu viwili vya kusaga na kukoboa. Gharama zote ambazo zimetumika ni shilingi za Kitanzania 7,349,000 kwa mahitaji ya mashine na jengo lake. Inshallah, huu ndio mradi ambao upo katika miradi mitatu ambayo ni pamoja na mradi wa kwanza ni mashamba ambayo yako eka 6.5 ambayo yote yamelimwa zao la mahindi na bado mazao yako shambani. Lakini pia mradi wa pili ni kisima cha maji ambacho kinahudumia waumini hata wasiokuwa Waislamu ambao wanapata huduma hii kwa kuchangia senti kidogo. Kwa sasa kisima kinatumia nguvu ya umeme, na kuna gharama zote ambazo zilikuwa zimetumika, japokuwa tulikuwa na mfadhili kutoka Uturuki ni 750,000 ya Kitanzania. Mashamba yetu yametumia 4,760,000. Jumla kwa miradi hii yote mitatu ni 12,859,000. Hii ndiyo taarifa fupi ya miradi ya msikiti wangu Uislamu. Asalamu alaykum.
اللهم افتح لنا ابواب البركات وابواب الخيرات. اللهم افتح لنا ابواب البركات وابواب الخيرات. اللهم افتح لنا ابواب البركات وابواب الخيرات. يا ميسر يسر لنا كل عسير. يا ميسر يسر لنا كل عسير. ولا تحملنا ما لا نطيق، انك كنت بنا بصيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Mali tukaiji Maka, tukaiji Maka. Waislamu leo ija, leo ija, tukaiji Maka. Allah wayala mtume wayala, wayala mtume wayala, wayala mtume wayala, wayala mtume wayala. Wayala, wayala, mtume wayala, wayala, mtume wayala. Kata yetu wayala, wayala mtume wayala, wayala mtume wayala, wayala mtume wayala.
توكل عليك بكل انك على كل شيء قدير.
Zao moja mahindi. Ramadhani Hamisi ndio mwenyekiti wa baraza kata ya Makuro. Tupo hapa kwenye shamba la kata ambayo lina heka 9.5 na kata hii ina heka 18.5, lakini ni moja katika mashamba ya kata na yote yamelimwa zao moja la mahindi. Kwa hiyo tumemleta shekhe hapa kujishuhudia tukio hili. Nawashukuru sana mwandishi wa habari.
Asalamu alaikum, ni vyema kuitikia. Heshima na taadhima, Shekhe wa Makuro, Shekhe wa mkoa wetu, wajibu mpokee. Tumefurahika sana.
Shehe twakukaribisha. Kukoona kusaga misikiti yote nane, trekta twaiwaza msimu wa mwaka huu. Shehe tunge mkono hapa tulipofikia, kwa hifadhi ya Manani, shehe twakukaribisha.
Ziara ya shekhe wetu leo imetufikia, waumini kwa pamoja kaeni mkitulia. Ujio wa shekhe wetu leo mtamsikia. Sasa kaeni makini, maneno muyasikie. Mbele yetu twamuona shekhe wetu wa mkoa pamoja na jopo lake, tumefurahika sana. Yale mliotuletea tupo radhi kupokea. Itifaki limewekwa karibu sana Makuro.
Inshallah, kwa namna yoyote ile tutafanya ili trekta ipatikane, kwa namna yoyote,
Insha Allah.
kwa mifumo hii, kwa sababu nafasi zetu sisi Waislamu tumeshindwa kuzitambua. Lakini kwa bahati nzuri nyinyi watu wa Makuro tayari mmeshajitambua, mumebadilika, mumeacha mazoea. Kuna maeneo mengine bwana wanaimba tu, jitambue, badilika, acha mazoea. Wanaimba lakini wao wabaya kwenye mazoea, bado wapo kwenye mazoea, wanatupatisha tabu. Tuna tabu. Sasa kwa kuwa nyinyi mmeshajitambua, mmebadilika, mmeacha mazoea, twendeni na hii mifumo. Ninakuhakikishieni kutremka trekta hapa sio miujiza, ni sawasawa, ni sawasawa kabisa.
Naam.
Kwa watu ambao tayari mmekwisha onesha dira, mnashindaje kupata trekta? Wataalamu wapo. Kwa hatua hii mliofikia ni kiasi cha kujiorganize na watu wataalamu. Tunapataje trekta? BAKWATA ni taasisi kubwa sana, waweze kukopesheka trekta watu ambao atakutia udhu ajui, halafu kuna watu wenye kutia udhu na kujua kuzungumza na Mungu, ndo wawe na wakose trekta. Halafu kwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Muislamu anatakiwa awe na maisha mazuri hapa duniani, halafu akifa pia awe aende kwenye makazi mazuri, halafu awe na kuepushwa na moto wa jahannam. Sasa hili la trekta, ndugu zanguni, uongozi hawa nimelipokea kwa mikono miwili, mimi na wao na baadhi ya wadau wenye vision. Lakini katika kata ambayo iliyotekeleza maelekezo ya ofisi ya Sheikh wa mkoa, kila kata iweze kupata tathmini ya Waislamu wanaoishi katika kata yao. Kwa takwimu zenu hizi hapa, mko vizuri, na ndio mnaweza mkapata maendeleo baada ya kujitambua. Kila Muislamu tu achangie shingapi kupitia takwimu hizi hizi.
Hapa bila kujali mwenye kipato, bila kujali asiye na kipato, mpaka yule maskini wa mwisho kabisa ndani ya nyumba yake, mwenye kuku wawili, lakini kuku wake anataga mayai 12.